Katika mji mdogo wa Garoua, Cameroon, mwaka 1946 alizaliwa mtoto ambaye ameleta mapinduzi makubwa katika soka la Afrika. Hii ni hadithi ya Issa Hayatou, mwanaume ambaye alitoka kuwa Mwafrika wa kawaida hadi kuwa rais mwenye ushawishi mkubwa wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, CAF. Katika mazingira ya kawaida, Hayatou alikuwa akiwa na ndoto kubwa, alikuwa na mapenzi makubwa ya michezo. Lakini haikuwa rahisi kwa kijana kutoka familia ya kawaida kufikia malengo haya. Kwa bidii na uvumilivu, alisoma katika chuo kikuu cha Paris, Ufaransa, na hapo ndipo maisha yake yalipoanza kubadilika. Mwaka 1988, Hayatou aliteuliwa kuwa rais wa CAF, akachukua hatamu kutoka kwa watangulizi wake. Alijua katika mazingira ya michezo yenye changamoto nyingi, lakini alikuwa na maono makubwa. Alijua kuwa soka la Afrika kuwa katika hadhi ya kimataifa ilikuwa ni lazima lifanyike kuwa la kisasa na la kuvutia. Kwa kutumia hekima yake na juhudi zisizo za kawaida, Hayatou alifanya mabadiliko makubwa katika kombe la mataifa ya Afrika, AFCON. Aliimarisha mashindano haya kuwa ni mchakato wa kipekee uliojaa ghabu, shauku na ushindani wa hali ya juu. Aliweza kuvutia udhamini na mikataba ya television ambayo ilileta mapinduzi makubwa ya CAF na hivyo kuongeza uwekezaji katika miundombinu ya michezo. Katika kipindi chake, viwanja vya michezo vilipata uboreshwaji mkubwa. Hayatou alileta mpango wa uteuzi wa viwanja vya kisasa ambavyo vilibadilisha taswira ya soka la Afrika. Hizi zilikuwa nyumbani kwa mashindano ya sehemu ya nyota ya wachezaji wa baadaye. Lakini mafanikio haya hayakufikia bila changamoto. Hayatou alikumbana na upinzani kuhusu uwazi wa tuhuma za ufisadi. Ingawa alijitahidi kuboresha utawala wa CAF, lakini haya yalikuwa maswali yaliyomwandama. Mwaka 2017, baada ya miaka 29 ya utumishi, Hayatou alishindwa katika uchaguzi dhidi ya Ahmad Ahmad ambaye alichukua nafasi yake kama rais wa CAF. Hata hivyo, mchango wake ulibaki kuwa wa kipekee. Baada ya kustaafu, Hayatou aliendelea kuwa na ushawishi katika michezo na siasa. Yeye ni mfano wa kiongozi ambaye alijitolea kwa dhati kuboresha soka la Afrika. Hadithi hii ni ya matumaini, juhudi na mafanikio. Issa Hayatou, kiongozi ambaye alileta mapinduzi katika soka la Afrika. Alitoka kwenye mitaa ya Garoua kuacha alama isiyofutika. Yeye ni sehemu ya historia ya soka la Afrika na mchango wake utaendelea kukumbukwa vizazi vijavyo. Hii ndiyo hadithi ya Issa Hayatou, kiongozi wa soka ambaye alibadilisha maisha ya wachezaji, mashabiki na wanamichezo wenyewe. Asante kwa kutupa zawadi ya kutambua soka la Afrika kwa kipindi chote ulichokuwa uhai wako na pumzi yako ikihudumu dunia. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.